Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Kimsingi wilaya ya Chunya tuna gereza na sasa hivi tunaotumia ni kambi ya gereza ambayo kunafungwa baadhi pale na baadhi ya askari magereza ambao wanaendelea pale. Na changamoto ya gereza tunayo kwa muda mrefu sasa hivi ambayo imepelekea wananchi wetu wengi kuweza kupata shida ya kupata hii huduma ya magereza. Na shida zaidi inakwenda hasa wale mahabusu ambao wanakuwa wamekamatwa polisi ambao wanahitajika waweze kuhifadhiwa kwenye magereza ile, lakini kwa sababu Chunya tuna gereza tunalazimika kwenda kwenye gereza kuu la mkoa ambayo inaitwa gereza la Rwanda ambayo liko zaidi ya kilomita 70 kutoka Chunya mjini kwenda kuhifadhiwa na baadaye kuweza kurudi. Kwa hali inayopelekea wananchi kuweza kupata shida pale ambapo siku ya kesi inakuwa imeshafika, lakini usafiri wa kuwatoa Mbeya gerezani kuleta Chunya unakuwa haupo. Kwa hiyo kesi zao zinashindwa kwenda kwa wakati na wakati mwingine zinaahirishwa kwa sababu tu wameshindwa kuletwa mahakamani au kushindwa kuletwa kwenye kituo cha polisi pale ili taratibu nyingine ziweze kuendelea, hali ambayo sisi wananchi tumeona sio vizuri. Kwa hiyo kupitia nguvu za wananchi ambao tuanza kujenga ile gereza pamoja na kambi ya gereza ambayo ipo pale inaendelea, tumeanza na baadhi ya majengo kwa maana ya utawala pamoja na jengo nyumba na baadhi ya majengo kadhaa tayari yameshajengwa pale, lakini bado hayajaweza kukamilika, hali ambayo imepelekea sasa tuweze kuiomba serikali iweze kutoa fedha ili gereza hili liweze kukamilika. Na kama mlivyosikia majibu ya serikali, wamesema kwenye mwaka ujao wa fedha wametenga kiasi cha shilingi milioni 50 kuweza kukamilisha gereza hili, na mimi nikashukuru kwanza kwa kutenga kiasi hicho, lakini nikaendelea kuiomba zaidi kwamba waweze kutoa fedha zaidi ili gereza hili liweze kukamilika kwa wakati na wananchi hao waweze kupata huduma hii kama wilaya nyingine ambazo wanapata huduma za magereza.
Na ujenzi wa makazi ya askari na yapoje?
Bado zimeanza kujengwa, kuna nyumba tatu ambazo zimeanza kujengwa lakini bado hazijaanza kutumika, na tuna imani kwamba fedha tukizipata hizi zikiweza kuongezeka pale askari waweze kukaa katika makazi mazuri na bora zaidi na wataweza kutoa huduma ambayo tunastahili. Na sisi kwa kweli ushauri wangu na naendelea kushauri serikali kwamba eneo la gereza ni eneo la kila mtu. Tuboreshe magereza yetu yawe mazuri kwa sababu sote hatujui kesho yetu. Hivyo tukiboresha magereza yakawa vizuri zaidi, hata siku leo mtu huko raiani ukapelekwa gerezani usijisikie unyonge au usijisikie vibaya zaidi kuwa katika mazingira magumu au mabaya, ujisikie katika mazingira mazuri na uweze kutumikia adhabu yako vizuri zaidi.
Mheshimiwa, sababu nikupata leo, tuna miaka miwili ya mama. Nataka tugusie kidogo kwa saa jimboni kwa baadhi ya maeneo. Kwa mfano hali ikoje kwa upande wa sasa wa miundombinu ya barabara, hasa na kipindi cha ambacho kinaendelea sasa hivi, kipindi cha mvua hiki?
Kwanza mimi niseme katika kipindi ambacho tumeweza kunufaika ni kipindi cha miaka miwili cha mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mambo makubwa mengi ambayo yameweza kufanyika. Umezungumza tu upande wa miundombinu, lakini tunaweza tukaenda mbali zaidi kwa upande wa miundombinu ya barabara na mawasiliano. Tumeweza upande wa afya, upande wa elimu, upande wa kilimo na baadhi mengineyo. Lakini niseme kwenye upande wa miundombinu, hasa miundombinu ya barabara, Chunya tulikuwa tunapata mpaka bajeti ya 2021 tulikuwa tunapata milioni 650 kwa mwaka. Lakini tunapozungumza sasa hivi bajeti iliyopita na bajeti hii sasa hivi tumeweza kuidhinishiwa na tunapokea bilioni 2.3. Kwa hiyo barabara nyingi za kuunganisha toka barabara kuu ambayo inahudumiwa na TANROADS kwenda barabara zile ambazo ziko za TARURA, karibu asilimia kubwa zaidi ya asilimia 80 mpaka 90 zinapitika vizuri na zinajengwa kwa kiwango cha changarawe kutokana na hii bajeti ambayo imeongezeka. Changamoto inakuwa ni za kawaida hasa kipindi cha mvua. Mvua zikishanyesha barabara zetu nyingi zinaharibika, lakini kama sasa hivi tunavyozungumza wakandarasi wako site wanaendelea na ujenzi wa barabara baada ya kuwa kipindi cha mvua kimekamilika, na wataendelea kuhakikisha kwamba barabara hizi zinapitika vizuri zaidi.
Kwa upande wa maji safi na salama.
Maji safi na salama katika mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya, tulikuwa si ndio tuko chini kwa upatikanaji wa maji ya safi na salama, tulikuwa chini ya 30%, lakini ninapozungumza sasa hivi miradi mingi inaendelea kufanyika. Mradi wa Makongorosi ulishakamilika ambapo Mheshimiwa Rais mwenyewe alikuja kuuzindua mradi huu, na mradi wa Matunda tulipata zaidi ya milioni 800, mradi tayari pale wananchi wanapata maji. Mradi wa Sangambi tulipata milioni 507 ambazo mwaka jana ulizinduliwa na mradi wa Mwenge, na juzi wakati wa Pasaka mimi mwenyewe nilienda, ilikuwa tarehe 9, mimi mwenyewe nilienda kwenda kuupokea mradi ambao serikali ilitoa pesa, lakini pia tulipata washirika wa hisani, shirika la CRS walitupa zaidi ya milioni 700. Kwa hiyo kata yote Ifumbo iliendelea kupata maji. Lakini sasa hivi tunapozungumza pale Chunya mjini tunapata mradi wa maji wa zaidi ya bilioni 11. Tayari fedha zipo, mkandarasi ameshakuja huko site. Tunaendelea sasa hivi kutaka kwenda sasa usanifu wa mwisho unaenda kukamilika kuhakikisha kwamba changamoto ya maji inaenda kuisha. Nina imani ndani ya mwaka huu changamoto hii, lakini mwakani changamoto ya maji Chunya mjini itakwisha. Na tuzungumze upande wa kilimo. Sisi kama mnavyotambua kwamba wilaya yetu ya Chunya imegawanyika pande mbili. Upande mmoja ni uchimbaji wa madini ya dhahabu ambako tunafanya vizuri, na sasa hivi wilaya ya Chunya ndio wazalishaji wa pili wa dhahabu kwa Tanzania. Na sisi Chunya hatuna mgodi mkubwa, maana yake ni wachimbaji wadogo wadogo ndio ambao tumeweza kuzalisha. Lakini upande wa pili, upande wa kilimo, tunalima kilimo cha tumbaku. Kilimo hiki kwa almost kama kinakwenda kufa, lakini toka mama ameingia tumeweza kuboresha, tumeweza kutafuta makampuni mengine. Leo tumezindua masoko ya tumbaku wiki iliyopita, bei ni nzuri, imefika hatua ya dola 2.4 kwa kilo, kiasi ambacho ilikuwa huko nyuma hakija kutokea. Kwa hiyo tuna imani tunaenda vizuri zaidi na mambo yanazidi kwenda vizuri zaidi. Upande wa madarasa tunakwenda vizuri, tulipata bilioni 2.1 mwaka juzi. Mwaka jana tukapata pesa nyingine milioni 200 kwa ajili ya kuongeza madarasa upande wa sekondari, na juzi wiki iliyopita tumeingizwa pesa bilioni 1.4 fedha za boost kwa ajili ya mradi ujifundishaji na ufunzaji wa elimu ya awali na elimu ya msingi. Kwa mambo yanakwenda vizuri na pesa tunazipata za kutosha kuhakikisha kwamba changamoto ambazo zilikuwa zinatukabili ndani ya wilaya ya Chunya, lakini twenda kuzitatua kwa wakati, na kwa kweli mama anatutendea haki, na sisi wanachunya tunasema sasa hivi mama hatumdai, ila mama anatudai sisi.
Kwenye afya hali ikoje?
Kwenye afya kwetu kwenda vizuri zaidi. Mimi toka nimeingia madarakani tuna zaidi ya zahanati 9 ambazo tumeshazikamilisha. Vituo vya afya tumekamilisha vituo vya afya 4 vimeshakamilika na vingine vinaendelea, vimeshaanza kutoa huduma. Lakini kubwa zaidi ni hospitali yetu ya wilaya. Tumepakia zaidi ya bilioni 2 almost point tano. Hospitali yetu ya wilaya ilikuwa ni hospitali kuukuu, ilikuwa haina viwango vya kuitwa hospitali ya wilaya, lakini leo hii ukienda pale majengo yote yanaendelea kujengwa. Na huu tunapozungumza takriban kama miezi miwili tulipata zaidi ya milioni 900 kuhakikisha kwamba tunaenda kuendelea. Tumejenga jengo la EMD tulipata milioni 300, tulipata milioni 500 kwa ajili ya kujenga wodi za kina mama, wodi za kina baba pamoja na walkways pale. Lakini pia kama tunavyozungumza tulipata milioni 900 ambazo zinaendelea. Lakini pia tuliomba wahisani wetu watu wa UNICEF wametupa bilioni 1.1 ambayo tunaendelea na jengo la utawala pale.
Tumalizie na nishati ya umeme.
Tunakwenda vizuri. Chunya tulikuwa na vijiji takriban 16 havijafikiwa umeme, lakini tunapozungumza sasa hivi hapa vijiji 12 mradi unaendelea na umeme. Mpaka maeneo ambayo mimi wakati naenda kuomba kura niliwaambia kwamba tutafikisha umeme kwenye maeneo, walidhani kwamba ni sasa tunaendelea. Leo wanaziona nguzo zimechomekwa na waya zinavutwa. Kwa kwenye upande wa nishati ya umeme tunakwenda vizuri. Na imani mpaka mwezi wa 12 ambao serikali imeahidi vijiji vyote vitaenda kuwasha umeme, na sasa tutahamia kwenye vitongoji kuhakikisha kwamba tunakwenda huko. Lakini la pili yake, sisi Chunya tuna mradi wa bilioni 2.5 wa kupeleka umeme kwenye maeneo ya uchimbaji wa dhahabu. Na mradi huu ulikuja kuzinduliwa na Mheshimiwa Waziri January Makamba, waziri wa nishati, alikuja Chunya, tukaenda kuzindua kijiji cha Itumbi, na mradi sasa hivi upo kwenye hatua za mwisho kwenda kwenye utekelezaji. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Changamoto tuliokuwa nayo ni moja ya umeme mdogo ambao serikali baada ya kuwa tumeiambia imekubali kujenga substation unaona, kwenye mji wa Makongorosi ili kuhakikisha kwamba changamoto ya umeme huu unakaa vizuri zaidi.
Asante sana, asante.
Nashukuru sana.
Asante sana.